Nataka nikwambie hivi kwamba kati ya swali ambalo huwa linanichekesha na linaniumiza ni swali hili kwamba nina mpenzi wangu, tuko kwenye mahusiano kwa miaka 2, 3 au 10, lakini mpenzi wangu amebadilika kabisa. Yaani sasa hivi hataki hata niende kwake, au hata tukishiriki tendo hana hamu tena na mimi. Lakini yote hayo ni kwenye uchumba. Sasa hilo swali huwa linanichekesha, alafu huwa najiuliza, hivi huyo mtu wewe unapambania nini pale? Hauna hatima yoyote pale, hauna mwelekeo wowote pale, hauna njia yoyote unayoelekea kwamba itakupa matokeo. Alafu unachopambania sasa kukirudisha au kukiwa obedient kwako ni kitu ambacho kimeshapoteza miaka 2, 3 hadi 10. Alafu tena unataka uongeze miaka mingine kama 5. Je, wewe utaolewa lini? Ndoa utapata lini? Lazima tufikie hatua tujiulize sisi wenyewe alafu tujijibu. Mimi nakuuliza hivi ili kusudi tupate mwafaka, kwa sababu dunia hii sio kila kitu ukililie. Dunia hii sio kila kitu kibembeleze. Dunia hii sio kila kitu kishikilie, kwa sababu unaposhikilia kitu ambacho hakieleweki, haujui unaenda wapi, umepanda gari, haujui unaenda mkoa gani, unaenda nchi gani, unaenda mahali gani, alafu umepanda kwenye gari. Sasa gari lile kusimama na kuendelea bora nini? Si bora lisimame ili ushuke. Dunia simama nitelemke, kuliko kuendelea sasa na gari ambalo hujui unaenda wapi, au limeshapoteza. Wewe unaenda Mwanza, lenyewe linaenda Dar es Salaam, na upo wapi? Upo Singida. Sasa lile gari badala ya kuzidi kusema liendelee kwenda huko huko ambako hauendi, si bora lisimame pale pale ushuke, hata utapanda gari. Yaani hapo ndo lazima ujiulize. Au upo unatoka hapa Tanzania unaenda Kenya. Sasa unashangaa ghafla umejichanganya, umepanda gari la Uganda. Sasa badala ya kuzidi kuendelea na lile gari, si bora usimame njiani ushuke ili utafute lingine ambalo lielekee kule unakoenda. Duniani ukiwa unatembea na mpenzi asiyeeleweka, ni sawa umepanda gari usikoelekea, linaenda usikoelekea. Ukiwa na mpenzi ambaye haeleweki, anakusumbua, anakwambia hajawa tayari, ni sawa umepanda gari lisiloenda safari unakokwenda. Maamuzi yako magumu ya kushuka mapema ndio uwezekano wako wa kupata furaha na kupata kitu sahihi. Dunia hii sio kila kitu ni sahihi. Kuna vitu si vyote vya kulilia. Kuna kitu unakililia lakini kinakupeleka kwenye majanga. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.